Wa fadhila sana nisipomshukuru Esther Mtebe ambaye alituletea hapa habari za michezo na burudani. Bila shaka ndiyo tamati ya habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Ulikuwa nami Juma Mohamed ambaye nilikuhadithi kwa uzuri kabisa habari za kitaifa sambamba na habari za kimataifa, bila kusahau kwenye upande wa habari za biashara na uchumi. Muda mchache Esther Mtebe ameondoka hapa na michezo akidunda viwanjani. Nikutakia utazamaji mwema kutoka hapa Channel 10 Plus, lakini kwa sasa tuweze kujikumbuza taarifa muhimu sana kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo.
Langu jina naitwa Godfrey Kazinja nikikuwasilishia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, mikoa iliyopo katikati mwa nchi pamoja na pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache, ili hali maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, na sehemu nyingine za nchi zikitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache. Kwa siku ya kesho, upepo kwa ujumla unatarajiwa kuendelea kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali kadhalika viashiria vya mvua vinaonekana zaidi kuimarika katika maeneo ya pwani ya kaskazini kuelekea sehemu za nyanda za juu kaskazini mashariki mpaka sehemu za ukanda wa Ziwa Victoria. Na Mamlaka ya Hali ya Tanzania ikitoa angalizo la matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa mvua kubwa katika maeneo machache ya mikoa iliyopo nyanda za juu kaskazini mashariki, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani pamoja na pwani ya kusini ikihusisha pia na kisiwa cha Mafia. Ni vyema mwananchi wa maeneo husika kuwa makini na angalizo hilo. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Ili hali maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria kutarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Sehemu nyingine zote za nchi yetu zosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vifupi vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie wakati mwema.